So wanasema ni baba mmoja mama tofauti. Tutamuuliza baadaye ilikuwaje kwaje baba mmoja Ghana Tanzania. Ndugu yangu vipi?
Salama kabisa.
Umemsikiza shabiki ameongea kwa uchungu sana.
Asante, nimemsikia vizuri sana. Na mimi kwa 100% namuunga mkono. Namuunga mkono. Kufungwa mara 6 mfululizo inauma jamani.
Ni aibu.
Aibu kubwa sana.
Ndio msajili sasa.
Usajili na upenda. Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefurahi kusikia kocha mkubwa mwenye CV kubwa Afrika,
Afrika.
Orlando Pirates kapitia, kafundisha, imekuwa bora.
Ndio.
Al Ahly kapatia makombe, linakuja Tanzania. Ni heshima kubwa kwa kweli. Nataka tuone pira biriani, pira tamu kweli kweli.
Pira biriani linarudi Simba.
Pasi likigongwa liende lirudi moja moja. Kila siku kupigwa, kupigwa, kufungwa kila miaka au kila misimu ni mbaya sana.
Mbaya.
Inauma. Sisi tunaipenda timu yetu kwa 100%. Hatuiachi, tunakufa nayo.
Mnakufa nayo baba.
Tunakufa na Simba.
Wanakuambia wanakufa na timu.
Tunakufa na Simba kaburini. Yani jezi ile nitavalishwa nayo.
Yaani utavalishwa nayo. Bana, yupo mwananchi hapa pia.
Nitavalishwa nayo ile jezi.
Mambo vipi kaka?
Kama kawaida sana.
Uko vizuri? Nikajua ni ile ya nia ile. Kumbe hii. Wewe hujachukua ile nyingine ile mpya?
Ya tajiri bado sijachukua.
Hujachukua ile nyingine. Unachukua lini sasa?
Hivi karibuni.
Sawa sawa. Bana, shabiki wa Yanga tuko naye hapa amepiga jezi ya msimu huu hapa, msimu mpya. Bana, leo mnacheza dhidi ya kikosi cha Mbeya City, lakini tetesi za ndani Romain Folz hawarizishi Yanga. Mnacheza pira flyover.
Sisi hapa kama kawaida, mdogo mdogo kwanza. Mdogo mdogo kwanza. Huko mbele tutakuja kujuliana. Huko mbele kitachanganya. Kwani hata mwanzo ilikuwaje?
Kwa hiyo kocha aminiwe huyu.
Tunamwamini. Siku zote mtu kwanza wewe huwezi kurupuka ukawa juu. Lazima uanze chini kwanza ndio uje juu.
Kocha una imani naye kabisa Romain Folz.
Sana, 100% na imani naye kwamba tutakichafua. Kwa sababu hajafungwa, hakuna mechi aliyofungwa.
Kuna yani yule jamaa anashinda tu. Sema watu wanalalamika sasa.
Hata nalalamika.
Si mashabiki.
Hao mashabiki wa Simba wanalalamika.
Na Yanga wapo baadhi wanalalamika.
Hakuna anayelalamika mashabiki wa Yanga.
Wanasemaje eti mpira anaocheza sijui sio ile Yanga ile ambayo tumezoea.
Wakae chini wajitafakari kwanza wao. Kwa sababu si timu haifungwi, inashinda. Point tatu zinachukua. Kuna shida yoyote? Ndio, mtani nimemfunga, mtani nimemfunga na kimataifa nimeshinda. Kuna shida gani? Kwa hiyo mimi sina kikosi cha tia maji.
Kama ndugu zako.
Hakuna. Hakuna. Nakiamini kikosi changu na muamini kocha wangu yuko vizuri.
Mnasikia huko Yanga haona kikosi cha tia maji mzee.
Kiukweli siwezi nikazungumzia kitu kibaya, hapana. Afu na kingine kwa upande wangu, mimi naweza kwa upande wangu tu kwanza, klabu ya Simba. Klabu ya Simba kuna wachezaji wengi ni wazuri sana.
Kuliko Yanga.
Siwezi nikasema kwamba kuliko wa Yanga, hapana. Ila nazungumzia upande wangu kwanza, kwa sababu kila kitu nalia kwa upande wangu. Yanga kuna wachezaji, Simba kuna wachezaji wengi sana ni wazuri, lakini issue kwamba ni nafasi.
Hawapewi nafasi.
Yani mimi nalia sana nafasi. Kuna wachezaji wengi sana pale wazuri.
Kama nani? Kama nani hapewi nafasi?
Kama nikizungumzia kama ule mchezaji aliyotoka Coast, yule dogo kiungo ule.
Charles Semfuko yule.
Yule dogo mimi namkubali sana.
Hujawahi kucheza kweli eti?
Hata mechi moja.
Mwingine?
Yaani kiusema tu kwamba kiufupi ni kwamba wachezaji wengi. Afu na ile timu waliotoka JKT ole, yule beki amecheza mechi kama mbili hivi dakika za mwisho mwisho.
Nangu. Iron Man wanamuita Iron Man Wilson Nangu.
Yule dogo ni mzuri sana.
Yule ni mashine ile.
Afu na kingine kiukweli tu kwamba mimi nilikuwa naomba kama ikiwezekana viongozi wa Simba au klabu ya Simba wajitahidi kuwapa nafasi watoto. Hawa madogo ni wapo vizuri sana, kwa sababu wakitoka kwenye timu ndogo kuja timu kubwa wanajua walichokifanya huku chini mpaka anapoendelea, kwa sababu wanatafuta kitu. Kwa sababu ukiwanyima hizi nafasi zilizokuwepo, basi nafasi zao ndoto zao zitakuwa hazifiki mbali. Tuache nafasi wacheze afu angalie. Isho kikubwa kwamba wataki kuaminiana. Najua
Yaani Chasambi hapewi nafasi.
Chasambi apewe nafasi. Afu ukiangalia ni mchezaji wa ndani. Inatakiwa sisi tunataka tuwakuze watoto waendelee mbele, lakini sasa wanagandamizwa. Hasa kile kitu kinachoumiza sana yani kwa upande wa Simba. Tunachotaka wapewe nafasi, kila mtu acheze. Yeah.
Bwana, nikiangalia saa yangu hapa saa ngapi sasa hivi? Dakika 41. Muda nao sio rafiki sana.
Muda sio rafiki sana bwana. Yasin Majengo pamoja na Ngoso kutokea hapa Kibo Complex Tegeta. Bwana, watu wanaweza kawa, hebu onyesha bwana Kibo Complex hapa. Tupo Kibo Complex Tegeta hapa.